Mbagala stand up, hey, put your hands up, hey, hey. Eh bwana, Mbagala bwana sasa hivi sio ile ya zamani ambayo tulikuwa tumeizoea. Mbagala ya sasa hivi bwana imechangamka. Mbagala ya sasa hivi miundombinu ni mizuri kabisa, kama ambavyo unaniona niko kwenye daraja hapa, niko kwenye daraja hapa la Mbagala bwana. Hapa kuna daraja pia, ushazoea ile daraja la Morocco, ushazoea ile daraja la Buguruni, umezoea daraja la Manzese, lakini Mbagala sasa hivi pia tuko na daraja letu. Bana, hii ni On the Street kutokea Mbagala ambaye inaitwa Jackie Charles. Kila Jumatatu na Alhamisi saa 12 za jioni unakuwa unatupata hapo, au vipi bana? Leo nimesema bwana, ngoja nije huku kwa wanangu Waswahili wenzangu. Huku ni sehemu moja ambayo muziki wa singeli una nafasi kubwa sana. Waga tukifanya show pale Mbagala za KM, hilo nyomi la watu ambao linakuwaga pale, mimi siwezi kukuhadisia kwa sababu wewe mwenyewe ni shahidi, au vipi bana? Leo tuko huku bwana, taenda kupiga story na mmoja kati ya watu maarufu, DJ maarufu ambaye anagonga misondo, anagonga mabit kinoma noma, lakini pia alikuja na watu wake, Wazee wa Makoti ndio ambao wakaja kufunga kazi kabisa. So baadaye baadaye kwenye Star Kitaa nitakuwa na MISOMISONDO pamoja na Wazee wa Makoti. Hivyo wale Wazee wa Makoti wale wanaongeaga kweli wale? Au kucheza tu kuongea? Takuwa nao baadaye baadaye kupitia Star Kitaa, lakini pia vile vile kitaa kinasemaje? Tutachemsha ubongo kidogo. Mbagala bwana, sawa tunafanya kazi lakini akili zinachaji, tuna uwezo wa kufikiria kwa haraka. Lakini pia kali za kitaa tunaenda kuwasikia wanetu ambao wanakuwa wanazichagua zile ngoma ambazo zinakuwa zinafanya poa sana kutoka kipande hiki hapa cha Mbagala. Mimi navalishwa na Tukomai Bay pamoja na Irene Designs TZ kwenye Instagram zao pale, ukiwacheki pamba zote kali unakuwa unazipata kutokea hapo. Bwana, the man behind the camera leo ni Juma Lux pamoja na MC Kesi. Wamehakikisha kwamba anatokea vizuri, nimeng'aa. Kama kutakuwa kuna lolote utawafuata wao. Instagram ni EFM Tanzania, TVE Tanzania. Karibu na enjoy the show. Tuko Mbagala, let's go. Bana, wanaitwa Wazee wa Makoti, na kama ambavyo nimekuambia leo kupitia On the Street ya TVE nitakuwa na MISOMISONDO. Umepigaje hapo? Niko naye mitaa ya Mbagala bwana huku. Unajua ukiwa unatokea kusini lazima pointi yako ya kwanza iwe Mbagala, na sisi tukasema sio kesi, ngoja tufike kwanza hapa tuzungumze na washikaji ama na Waswahili wote ambao wanapatikana kipande hiki hapa cha Mbagala, na tuko maeneo haya ya Mbagala za KM kama ambavyo unaona hapa bwana, wameanza kunipa show kabla sijaanza kuzungumza na MISOMISONDO. Wazee wa Makoti, taratibu basi kwanza. Mimi niko na MISOMISONDO, nyinyi nitawarudia au vipi bana? MISOMISONDO, umepigaje hapo?
Yo, kama sana tu.
Uko vizuri? Miso akienda sehemu bwana, kama hapa ambavyo unaona wanakuonyesha Juma bwana, tumezungukwa na watu. Lengo la On the Street ni sisi kumkutanisha MISOMISONDO pamoja na mashabiki zake ili aweze kuzungumza nao. Sisi tunaongea naye sana, tunapiga naye story sana, lakini mashabiki wanakuwa na maswali, hivyo basi tunawapa nafasi ya wao kuweza kuuliza na kujibiwa na MISOMISONDO. Sasa tunaanza ndugu yangu, hii ni On the Street. Kazi yako ni kukutana na mashabiki na kuwajibu yale maswali ambayo wanakuwa wako nao, si ndio?
Umepigaje hapo?
Tuko vizuri?
Sana sana.
Tunaanza sasa mwendo. Bwana, tuko maeneo ya Mbagala. Mimi nataka uniambie ulishawahi kusikia nini kuhusiana na Mbagala? Wewe ulikuwa kusini kule, tunajua ukiwa unatokea kusini lazima pointi ya kwanza iwe hapa. Ulishawahi kusikia kitu gani kuhusiana na Mbagala?
Kitu cha kwanza unajua Mbagala kuna watoto wengi wa kusini eh? Kuna watu wengi wa kusini lakini pia na ndio katika sehemu ambayo ina watu wajanja yani. Kwa sababu ukiangalia katika sehemu ambayo watu wameongozwa sana kufanya michezo ajabu ni Mbagala, it means kuna idadi kubwa ya watu wengi sana ambao ni wajanja yani. Ya, kwa Mbagala ni sehemu fulani hivi yani. Ya.
Safari yako Miso bwana, sisi tulianza kukuona kwenye mitandao, watu wakakubali kile ambacho unakifanya. This time around tunakuona huko hapa na unafanya vizuri na umeendelea kufanya vizuri. Shows nyingi unazipata, sio tu za kikawaida, hadi za kiserikali. Nikaona bwana umenunua na sound system yako. Kweli mziki unalipa.
Muziki unalipa, kikubwa ni heshima tu, kuheshimu watu ambao wanakupa dili, una close nao dili kikubwa, kwa sababu mtu ukiwa unamheshimu ina maana kesho na kesho kutwa anaendelea kukupa deals kubwa. Na kingine ambacho nashukuru serikali yetu awamu ya sita inatuamini sana, ina appreciate kitu ambacho tunakifanya, ndio maana tunapewa nafasi kubwa sana ya kuperform kwenye show za kiserikali na hivyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.
Ule mziki ambao tumenunua ule tunakodisha.
Ule tunakodisha na upo unafanya kazi, yani mpaka sasa hivi ndio muziki ambao unategemezwa kwa kusini kwa wilaya ya Masasi. Yeah.
Kwa sasa hivi watu wakihitaji mziki ni kwa MISOMISONDO.
Na kwa MISOMISONDO.
Kwa Miso sio tu kupiga mziki bali anakodisha pia.
Nakodisha pia.
Bei zikoje? Maana sasa hizi Miso kashakuwa brand unajua.
Uzuri kwamba ile sound wanafanya ma DJ wa kule ambao ni vijana wangu ambao nimewaacha ambao bado wanafanya vizuri. Kwa hiyo bei ni zile zile tu ambazo wamezizoea kwa kule ambao wanakodi sound mara nyingi. Lakini pia imezidi la kwa kidogo sana kwa sababu ile sound siko na ubora wa juu. Kwa hiyo bei imezidi la kwa uchache sana, sio kwa ukubwa wa hivyo.
Bwana, kuna mashabiki hapa. Blaza njoo, njoo, njoo bwana, usiogope. Usiogope, tusogee kwa hapa kwa sababu ya hizo kelele. Tusogee kwa hapa bwana. Simama tu kwa hapa. Inakuwaje?
Safi sasa.
Kwa natangia kule unamrekodi Misso.
Nakubali sana, nakubali mno.
Unamkubali. Una swali gani kwa MISOMISONDO leo nimewaletea Mbagala huko?
Kwa jinsi ninavyoona hao jamaa kutokana na kazi yao huwa nawaidimia sana. Kutokana na mziki wenu, mmejiandaa vipi kutokana na changamoto ya jinsi mziki wa sasa hivi jinsi ulivyo kwa sasa zaidi?
Changamoto ni nyingi na kikubwa tunachoshukuru kwamba wapo ambao wanatupa changamoto kwenye kazi, changamoto muhimu. Lakini pia mashabiki kama nyinyi mnatu support na ndio watu ambao mnatupa nguvu ya kuzidi kufanya kile ambacho tunaamini. Kwa hiyo shout out sana kwa wanangu kama nyinyi, big up sana yani.
Piga naye picha bwana, ngoja huyu hapa naye pia anaweza akawa na swali. Inakuwaje?
Oa vipi?
Uko vizuri?
Kama kaa.
Kwenu kusini wewe, ninavyokuonaona.
From moja Masaki.
Ndugu yako huyu.
Oa vipi brother? Ina masio. Da nakubali brother kazi yako brother.
Mjua?
Au vipi?
Una swali gani kwa?
Na swali gani? Asina swali lolote sababu namkubali sana.
Hicho tu.
Ni brother.
Ushauri?
Ushauri? Yaani afanye kazi kwa bidii sana yani. Ni yuko sahihi anachokifanya.
Endelee kuisimamisha kusini au vipi?
Endelee kusimamisha kusini, atutangaze wana kusini.
Hebu ongeeni kidogo lugha yenu ya kule. Ongeeni kidogo lugha yenu ya kule.
Yaani kidogo kitambo sana nimetoka.
Muda mrefu.
Ni kidogo yani
Sawa yani.
Kashakuwa mtoto wa mjini,
kile kiruga.
Kwa mtu.
mwanangu nyama.
Okay. Misso, sasa hivi so far tunaona kazi zako, lakini mara nyingi tumekuwa tukiona ukitumia beats ama maneno ukiwa ambayo yanawekwa kwenye nyimbo ni zile nyimbo za watu ambazo tayari zimeshatoka na vitu vingine kama hivyo. Hii inakuwaje? Hauna mtu ambaye anatakiwa kuimba katika beats zako, ndio maana unakuwa unazisample zile beats ambazo tayari zimeshatoka, au inakuwa vipi?
Hicho kitu kipo kwa sababu kuna baadhi ya wengi walikuwa wanapenda kitu kile tangia wale wakati nakifanya, lakini pia tukizungumzia swala la wasanii ambao wanafanya nao collab wapo, kwa sababu kuna kazi nyingi ambazo zipo na soon zitaanza kuachiwa kwa wingi, na collab na wasanii wengi sana. Wasanii yani in short ambao wanafanya vizuri kwa soko la sasa hivi, na collab na wasanii wengi. Kwa hiyo soon tu tutaanza kuachia projects. Kwa hiyo wale ambao wana enjoy beat ambazo nazisample wataendelea kuenjoy, lakini pia na kuna ladha nyingine ambazo zitakuwa zinafanya poa mtaani kupitia wasanii wengine ambao pia wanafanya muziki.
Mara mwisho kununua mtumba ilikuwa lini?
Kitambo sana.
Mama kwema?
Kwema, niko poa.
Uko poa? Bwana usiogope bwana. Geuka kwa huku basi hivi umuone MISOMISONDO. Huyu hapa Misso. Unamsikiaga? Una swali gani kwanza?
Sina swali.
Chochote cha kumwambia?
Aongeze bidii tu.
Unamkubali? Unamjua lakini nani?
Si MISOMISONDO.
Bana, Misso ana mashabiki wa aina zote, sio vijana, sio wazee, lakini pia sio kina mama. Kama ambavyo amesema hapo, kazi zinakuja akiwa ameshirikiana na wasanii wengine. Kazi yako inakuwa ni kupiga biti tu, alafu msanii anakuwa anaimba, ama na wewe pia kuna vionjo vyovyote ambavyo unakuwa unaviweka katika ngoma zako?
Kuna ngoma ambazo mimi ndo nimeziandaa, lakini pia mimi ndo nimeziandika. Kwa hiyo nimewapa wasanii kwa yani short kwamba waweke voice ni vocal ile tu. Kwa hiyo kuna na lakini pia kuna collab zingine ambazo mimi napiga beat, msanii anapita nayo, lakini pia kuna zile ambazo ni ideas zangu na project zangu nimewapa wao ili kuleta ladha fulani ya tofauti katika muziki.
Mwanzoni watu walikuwa wanaamini MISOMISONDO ni wazee wa makoti. Yaani wakisikia MISOMISONDO picha inayowajia ni wazee wa makoti. Lakini baada ya wewe sasa kuanza kuonekana ukiwa unapiga, ndo tukafahamu kwamba okay, kumbe huyu ni MISOMISONDO. Unadhani ni kwa nini watu walianza kuwa recognize wazee wa makoti kabla ya kuanza kukujua wewe?
Unajua ukizungumzia MISOMISONDO ni jina fulani kama la kundi, ukiliangalia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakajua kama ni jina ambalo linatengeneza kitu kama group hivi au linaashiria ni group fulani. Lakini baadaye ndo akaja kujua kwamba kuna mtu na ndo MISOMISONDO mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu vile ambavyo watu walikuwa wanashindwa kulivitofautisha kwa kipindi cha mwanzo. Yeah.
Kwa ndio maana watu wakawa wanahisi labda wazee wa makoti ndio MISOMISONDO mwenyewe.
Yeah.
Kwa nini hawabadilishi nguo hawa? Kwani kila siku ndio hivyo hivyo, ndio identity yao?
Kwa hiyo wao wanajua kupitia nguo gani?
Hizi
Kwa hawezi kubadilisha.
hawezi kudrip kama wewe hapo. Au akiwaga nyumbani wana
Wana drip. Wakiwa nyumbani wanaua fresh. Yeah.
selfie hapa, kula selfie kwanza hapa kwa mwamba hapa MISOMISONDO au vipi? Oya. Sogea kwa hapa, inakuwaje? Uko poa?
Ile ile bro, kama kawaida.
MISOMISONDO huyo hapo, una swali gani kwanza?
Huyo bwana, swali langu MISOMISONDO, sina swali zaidi ya kumsifia tu kazi anaoifanya. Big up sana yani.
Unaijua beat gani ya MISOMISONDO?
Ile ya aliyopiga na Rayvanny, ile inaitwa We DJ, unajua
Inaitwaje? Ndio inavyoita hiyo.
Wametisha sana mwanangu, unyama unyama.
mtu huku huku kusini mwanangu, big up kabisa, baridi bwana.
Tuendelee kupambana ndugu yangu, au sio?
Ah, asante.
Okay. Bana, tuko na wazee wa makoti lakini pia vile vile tuko na MISOMISONDO. Tuko maeneo ya Mbagala. Kazi yetu ni moja tu, kumkutanisha msanii na mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsupport kwa muda mrefu. Au vipi bana? Una swali kwa MISOMISONDO? Sogea kwa hapa.
Nani? Sina swali.
Nimekusikia unasema hata buku hatoi.
Hata buku mwanangu tupambane, angalia tunapambana hata 2000 mwana tukapate kula bwana. Unajua sasa hivi ashakuwa mtu mkubwa huyo sana kuja barabarani, hata 2000 hata utakuwa uongo huo jamani.
Mtu akiwa star tu lazima.
Lazima tupate, sio maskini, angalia kama sisi tunapambana, angalia sasa hivi ashakuwa mtu mkubwa. Mimi namsupport sana huyo jamaa huyo.
Nyumbani fighter. Mwenyewe unajua timu fighter. Oya Misondo mimi namkubaligi. Na huyu mimi ninachokiomba aendelee kupambana, yani aendelee kupambana ili awe juu zaidi ya hapa.
Una swali gani kwake? Bana.
Oya mwanangu. Saluti kwako familia yangu. Nyumbani naipanga mwenyewe unajua ni show zetu mwenyewe unakumbuka.
Bana, watu wengi bwana huku ni wa kusini huku. Ina maana wakitokaga kule, hii ndo center, hawezi kusogea mbele. Kwenda Kawe, kwenda Mwenge, hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo nyumbani, hapa ndo kwa watoto wa kusini. Na kuna pindi fulani hivi nimecheza cheza sana hapa.
Hapa. Ndio maana wanao wanakujua.
Familia yangu kitambo sana wanangu hivyo yani.
Okay?
Yeah.
Sawa. Wazee wa makoti ukiachana na kucheza tu, wanaimba?
Wana?
Wanaimba?
Wanaimba, kuna ngoma inatoka next week. Wao ndo wameimba bonge moja la ngoma, bonge moja la ngoma.
Kabisa, maana hatujawahi kusikia hata wakiongea. Sasa hapo kwenye
Tena wapo, kuna mmoja kidogo ana vibe sana kwenye kuimba, ana kipaji, ana talent.
Okay. Kwa hiyo ni wewe ndio uliwaambia kwamba fanyeni kitu hiki au uliwahi kusikia kitu gani?
Si unajua waliniita wakanipa idea, nikafanya marekebisho kwa uchache. Baada hapo tukaenda tukaweka vocal. Yeah.
Kwa hiyo wiki ijayo au
Wiki ijayo, next week.
tunapata kitu kutoka kwa MISOMISONDO.
Next week.
Bana, naitwa MISOMISONDO. Hii ni On the Street, tuko maeneo ya Mbagala na kazi yetu ni moja tu, kama ambavyo nimeendelea kukwambia kwamba tunamkutanisha na mashabiki zake, wanauliza maswali yale ambao wamekuwa wakitamani kumuuliza kwa muda mrefu. Shwari. Kama kaa.
Fresh. Kama kawaida.
Umeona huyo?
Nimemwona Misondo.
Nani huyo? Una swali gani kwa Misondo?
Sina swali lolote zaidi ya kumsupport, kumtia moyo apambane.
Au sio? Na kwa wazee wa makoti?
Zao Makoti nao nakubali sana. Pia
Staili yoyote moja ambayo unaijua wazee wa makoti?
zipo kibao wewe sema
Tupe moja, tupe moja. Sikia dundo hiyo.
jamaa staili zao ngumu. Naweza nikaanguka hapa.
Au vipi bana? Kula tano hiyo hapo, kula tano hiyo hapo, kula tano kwa wana. Kina mama hapa chini bwana. Mama kwema?
Kwema.
Sogea kwa hapa mamangu tuongee kidogo. Sogea bwana, acha uoga. Ndio tunauza sasa biashara. Simama, simama mama. Mama kwema? Uko vizuri?
Kwema. Niko sawa.
Nimekuletea bwana msanii wako huyu.
Sawa.
Unamjua?
Simjui.
Kweli? Ukiwaangalia na hawa pembeni wajui?
Siwajui.
Hujawahi kuwaona. Hauna hata ile simu kubwa.
Sina.
MISOMISONDO ushawahi kumsikia? Acha bwana mama. Kwani mama ndo umekuja da juzi?
Walai tena. Nina wiki moja.
Toka utoke wapi?
Kigoma.
Ndio umekuja hapa.
Ndio.
Basi huyu anaitwa MISOMISONDO.
Msondo.
Hujasikia ile umepigaje hapo? Ndio huyu.
Ndo huyo. Sawa.
Au vipi bwana?
Safi tu.
Utaenda kuambia Kigoma nimekutana na MISOMISONDO.
Hamna shida.
Nakubali.
Haya.
Bwana baba ametoka zake Kigoma. Yuko zake da hapa bwana ana wiki moja. Usumbufu vipi ndugu yangu? Kama hivi unaona wadada waoga waoga, lakini kwenye mahusiano naamini Miso wewe sasa hivi sio mtu wa kurusha nyavu.
Hilo swala ni kweli, na katika yani naweza kusema yani DM tu yani mpaka simu inastaki kuanzia TikTok, kuanzia Insta, ni muda mrefu sana, ila unajua mimi na malengo yangu afu na vitu vikubwa navifanya ambavyo sijaanza kuonyesha kwa watu kama kuna kitu nakifanya.
Cha bwana.
Kwa hiyo na moja kati ya vitu ambavyo vinashusha plani ama malengo ni wasichana. Unajua sana waishi kila siku wanazaliwa na ni peace na wanahitaji huduma mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio mtu wa hivyo vitu kwa muda wote, yani sana sio mtu wa hivyo vitu.
Kwa message ile DM waga unapotezea.
Na sipotezeki hivyo, yani kama unajua kuna wale mashabiki wana appreciate nini, hiyo kawaida yani. Hai nini huwezi kuonekana unavimba nini fresh. Ila likija swala kubwa kuhusu mahusiano tunakuwa kipengele.
Kapendi. MISOMISONDO ni moja kati ya msanii ambaye ana crew ya watu wengi sana. Unaimanage vipi? Watu ni wengi na mara nyingi tumekuona nao kwa muda wote toka unaanza mpaka muda huu hapa ambao sisi tunazungumza na wewe hapa Mbagala, ni watu ambao umekuwa ukiongozana nao kila mahali. Unawezaje kuihandle crew nzima kama hii?
Unajua kikubwa ninachoshukuru kwamba kwanza tukizungumzia kuhusu, unajua kitu chochote ili mambo yaende, Kitu cha kwanza ni fedha, ili watu waende na kwenye kundi kila mtu anapata kile ambacho anastahili. Kitu ambacho nashukuru kwenye hata price ambayo tunafanya show ni dau budget kubwa kidogo, na watu wanatuzingatia, wanalipa bila shida. Kwa hata sisi kujikimu kwa mahitaji inatusaidia bila shida yoyote. Ndio maana mara nyingi unakuta tunaishi, yani tunaishi peace bila complaint zozote na maisha yanaendelea. Yeah.
Kuna mama huyu hapa nimemwona. Mama, shikamoo.
Baraba.
Kwema?
Kwema.
Mama, nimekuletea Misso Misondo bwana, sogea kwa hapa mama yangu tupige story. Una swali gani kwa Misso Misondo mama?
Swali langu afanya vizuri tu.
Ehe. Ehe.
Tumemwelewa ndio maana tupo tunamwangalia, tunamfuata. Tusokuwa na TV tumuone live.
Leo umemwona live mama.
Tena nimemwona live.
Umemuonaje Misso Misondo? Hebu yuko vizuri.
Nimemwona yuko fiti tu. Yuko vizuri sana.
Ehe, unawezaje una cha kumwambia kingine chochote?
Ninacho cha kumwambia.
Ehe, huyu hapo.
Nacho cha kumwambia bwana Mr. Misondo anakwenda vizuri na aendelee kuona vizuri na mwendo wake aende vile vile. Sio tena burunge burunge.
Asipoe asiboe.
Asiboe.
Umesikia ushauri wa mama? Bwana, kuna swali hapa Miso, sogee. Oya, swali.
Ya shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Una swali gani kwa Misso Misondo?
Ah, Misomisondo mimi nakubali, namuona kwenye video tu.
Unamwona kwenye video? Leo ndo unamwona live.
Leo namuona live.
Una kitu gani cha kumwambia?
Da, basi Mungu amjalie apambane tu hivyo hivyo, asikate tamaa, pambane ndio maisha.
Picha basi, hauna smartphone?
Da, mimi sina smartphone.
Hauna smart?
Sina smartphone.
Haya, pata picha kwanza kidogo hapo kutoka kwa Juma. Unaitwa nani lakini?
Naitwa Mkizi Molezi, natokea Dubai Tandahimba.
Kula miwani hiyo ya Misso Misondo watu oyo. Kula picha bwana hiyo hapo inapigwa Misso Misondo na mashabiki zake. Muda ndo huu hapa, tuko zetu Mbagala. Hii ni Odo Street. Msanii gani ambao unatamani tuibuke naye katika mtaa wako ili tuweze kupiga story, lakini pia vile vile kukuletea ili uweze kumuona kwa ukaribu zaidi. Mambo.
Poa mzee.
Uko poa?
Niko poa.
Uko vizuri? Unaitwa nani shoga yangu?
Naitwa Priska.
Priska. Umetokea hapa hapa Mbagala?
Hapana.
Umetokea wapi?
Kimara.
Kimara. Una swali gani kwa Misso Misondo ndugu yangu?
Sina swali lolote.
Chochote cha kumwambia?
Mimi shabiki yake kindakindaki.
Unampenda sana.
Sana.
Umesikia anakuambia shabiki yake kindakindaki.
Nashukuru sana. Umetisha sana.
Una biti zake kwenye simu yako?
Sana.
Nyingi.
Ndio.
Kama ipi?
Misso Misondo una hatari.
Misso Misondo hujapewa dada tu mpaka saizi.
Sijapewa bado.
Bana, Misso Misondo ni moja kati ya watu ambao wana mashabiki wengi sana. Hii hali unaionaje? Hapa sio show, hii ni kipindi ambacho tunakuwa tunakifanya. Hii hali unaionaje Misso? Unawaambia nini mashabiki zako kutokea Mbagala na sehemu yoyote ile ambao wanatutazama sasa hivi?
Kitu cha kwanza nawashukuru sana, lakini pia nafurahi kuona hivi, ina maana kwamba watu wana appreciate kitu tunachokifanya, lakini pia wanapenda, wanatupenda pia na wanatusapoti na wanafurahi kuona uwepo wetu, ndio maana hata walivyotuona tupo mazingira yao wakataka tuwe pamoja kama hivi, ma selfie nini, ma story kama hivi, napiga sio na wana. Kwa ni kitu kizuri na kitu kikubwa pia. Yeah.
Misso, umetoka kusini umekuja Dar. Watu wakawa wanasema hapa katikati, huyu bwana anapotea, huyu kuja huku anapotea, ni bora angeendelea kukaa kule kule apige zile mishe zake ambazo tumezoea kumuona kwenye mitandao na vitu vingine kama hivyo. Mtu kama huyu unamjibu kitu gani?
Kitu cha kwanza unajua ya fresh. Unajua kitu cha kwanza, mwanzo nilikuwa nafanya kazi kusini, lakini sasa hivi nafanya kazi sehemu tofauti tofauti, na maisha yetu kwamba nusu ya Tanzania mzima, nikaweza kusema Tanzania mzima nimefanya kazi, naendelea kufanya kazi. Na maana mtu ambaye alikuwa anasikika robo akasa sana, yani Kirusi ambaye alikuwa anaathiri robo akawa anaathiri niseme yani sehemu robo tatu ya sehemu, ina maana tayari huyo mtu ameshakuwa. Wewe sio kushuka tena. Hicho kitu sio cha kweli. Yeah.
Wewe waendelee tu kukuona, wataendelea kukuona huku Dar es Salaam.
Kipindi cha nyuma ilikuwa nikifika Mbagala kama hivi fresh tunazurura tu mwenyewe, yani hamna mtu ambaye nini, ila sasa hivi mwenyewe tunaona maana hiyo huo ni ukubwa sasa.
Naona nyomi.
Yeah.
Walikuwa wanakufananisha Misso Misondo na DJ mmoja hivi, Mapoda. Yule ni mwanao, mna ukaribu, mlishawahi kufanya kazi pamoja. Hii iko vipi? Tuweke clear.
Yule mimi sio mwanangu, ila tu ni DJ ambao anafanya kazi kusini. Yeah, ni mshikaji tu, ila sio wana kivile, kwa sababu mimi sehemu ambayo mimi naishi na sehemu ambayo anaishi, sehemu ambayo anafanya kazi na sehemu ambayo anafanya kazi ni sehemu mbili tofauti. Yaani tuko mbali. Kwa hiyo namjua tu kama ni DJ wa kusini kama mimi na anafanya muziki ambao mimi naufanya. Na ni mwana tu kama hivyo, tunawasiliana, chekeana nini hivyo yani. Kwa hiyo namfahamu.
Wakati wanawashindanisha kipindi kile, wewe ilikuwa inakupa picha gani kwamba sasa tayari Misso ni mkubwa ndio maana analetewa washindani?
Mimi sijawahi kushindanishwa na mtu.
Wewe ulikuwa unaonaona tu kama
Ya, mimi nilikuwa naona tu ni vitu fulani tu vinaendelea. Unajua kule kuna vitu vinavyoendelea. Yeah, hivyo yani. Yeah.
bana inakuwaje? Sogea, acha uoga bwana wewe. Mwanaume gani nakuwa muoga kama kaa? Uko poa?
Poa. Fresh.
Ona Misso Misondo ana hatari. Una swali gani kwani?
Balaa. Huyu jamaa nataka aendelee kama alivyokuwa.
Watu wengi huku wanapenda Misso Misondo, aendelee kufanyaje?
Ah, Kwa vitu anazoziweka ziko vizuri.
Aendelee kubaruza. Au sio bwana?
Atuwekee balaa tena.
Mwingine mwenye swali sogea hapa, acheni uoga. Yuko wapi huyo? Mwambie asogee hapa, asogee. Mama yuko wapi? Mama njoo bwana uongee na MISOMISONDO. Inakuwaje?
Mambo kama bana, mimi nampa sapoti kubwa sana kwa sababu MISOMISONDO nimemkubali sana.
Uko poa? Una swali gani kwa MISOMISONDO?
Kwanza ni mtoto wa nyumbani cha kwanza. Kwa hiyo nimemkubali sana, aongeze bidii.
Kwa nini mnamkubali? Kwa sababu ni mtu wa nyumbani. Sio kwamba ni msanii wa Tanzania.
Hapana. Ni msanii wa Tanzania pia nasikubali na kazi zake pia.
Kazi ipi ya MISOMISONDO unayoifahamu?
Kazi yake ya muziki, ya DJ.
Yaani ipi? Yaani katika hizi ambazo ameziachia?
Kiukweli ni kazi zote ambazo nimezielewa.
Nitajie moja. Moja kama yuko shabiki yake.
Kazi nyingi ambazo nazisupport lakini
Wewe huyu jamaa kwanza Mnyamwezi, kazi ambayo naikubali ya jamaa MISOMISONDO ni ile alipiga na Rayvanny ile. Jamaa ameimba fresh ya, ameimba fresh Kinyamwezi kabisa ya. Pia anakiwasha kwenye vitu.
Anaimba MISOMISONDO?
MISOMISONDO huwa anaimba sometimes, ni DJ huwa anaimba pia, anaimba.
Anaimbaga kumbe.
Anaimba.
Kumsikia unajua.
Haujawahi kumsikia?
Anaimba.
Au kusikia fresh kwenye collab na Rayvanny alifanya nini?
Aliimba kumbe.
Aliimba
Acha bwana. Kwa hiyo aendelee kuimba au aendelee kugonga beat?
Aendelee kuimba na beats pia anaendelee kukiasha kwa sababu kuna clip ambayo nayo fulani alikuwa anapiga mix yani. Namkubali askari.
Hatari huyu. Kula tano kwa MISOMISONDO hapa.
Baridi mwanangu.
Eh bana. Yes, tunaendelea huku, tunaendelea kumalizia bwana. Niko na MISOMISONDO. Bwana MISOMISONDO ameniletea balaa. Hii ni Mbagala tu, imagine tukienda sehemu nyingine itakuwa vipi? Watu ni wengi, nyomi la watu ni wengi sana. Mashabiki zako wengi ni vijana kama wewe.
We nani? Who are you? Who are you? Huyu nani?
Huyu MISOMISONDO.
Mr. Misondo. Okay. Welcome, Mbagala. Where are you going? Where are you? Misondo, where are you are going this time?
Do you have any question to MISOMISONDO?
Where are you are going? Welcome. You know this is your business. You know this?
What is this?
Is this your business?
Okay, it is your business.
Where are you? Yes, where are you?
This it.
I'm so sorry. Me, today me, I don't like, I don't have menu. Can you help me to 1, 2, 2,000? I'm going to eat menu.
Bwana hapa tumekutana na mzee wetu hapa.
Okay, thank you.
Ah, fresh mwanangu, haina noma.
Okay, peace and love. Welcome to Mbagala.
Haina noma.
Okay.
Safi sana.
Bwana kumbe Kiingereza chote hichi tulikuwa tunaomba kitu fulani cha menu. Menu ameipata mzee wetu.
Oya, piga tena mwana.
Inakuwaje? Uko vizuri?
Wa fresh kama kawaida. Fresh.
Unamwona MISOMISONDO, mwanao unamkubali?
Mwanangu sana toka na nganga.
Acha bwana.
Toka na nganga ametufurahisha sana.
Una swali gani kwake sasa hivi? Sasa ameshakuwa hivi MISOMISONDO ambaye Tanzania nzima inamfahamu.
Ndio. Oa mwanangu, vipi harakati za kazi mwanangu zinaendaje?
Ya, mwanangu God ana bless tupo.
Ndio.
Tunawakilisha nyumbani kusini.
Ndio.
Yeah.
Mwanangu na nganga tunakukubali, homo tunakukubali.
Haina noma. Haina noma.
Ile ile mwanangu pambana, mimi nageuka mkoani mwanangu.
Haina noma.
Hebu ongea naye lugha yenu ya nyumbani.
Ah, wewe Kimakonde unaelewa?
Hapana.
Wewe tumsikie kwanza, hebu ongea kidogo.
Oa unipawa mwanangu.
Ya nipo hapa.
Unipawa? Ah, nanga ndo maana nisalimie Jose mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Poa.
Miso bwana kaja mjini kasahau kila kitu bwana. Miso amesahau kila kitu. Miso, wakati tunamalizia malizia sasa, una kitu gani cha kuambia wana kusini? Kwa sababu bila kule sisi huenda tusingemfahamu MISOMISONDO, huenda tusingewafahamu wazee wa Makoti. Una shukrani zipi kwao, kwa watu wa kusini?
Kitu cha kwanza nawakubali, kitu cha kwanza ni nawakubali na nawapenda ni. Na katika nani, in short kwamba ni tegemezi kubwa ambayo mimi nategemea ni kusini. Unajua watu wengi kuna mtu ana support azie kama ni mtu ambaye anafanya muziki as a fan, lakini pia kuna mtu ana support ni kama fans, kama ndugu, ni kama mtu wa nyumbani. Kwa hiyo nawashukuru watu wa kusini, nawapenda na nawaahidi nitafanya vikubwa kupitia wao. Yeah.
Mimi nitamani iwe hivyo kwa sababu wao ndo wamesababisha sisi tumekufahamu. Sasa Miso, sogea kidogo, mimi nibaki na wazee wa Makoti. Sijui hata wanaongeaga, sijawahi kusikia sauti zao.
Hapana, haongeagi kabisa.
Ongei. Wao kucheza.
Wao kucheza.
Hebu basi watuwekee hata kidogo bwana, tupate burudani. Tuko maeneo ya Mbagala na hii ni On the Street kama ambavyo nimekwambia. Bwana, leo tumepata kazi ngumu sana kwa sababu nyomi la watu ni wengi sana. Hii ni On the Street, sio mziki mnene wala sio bakoba wala sio funga mtaa, lakini watu wameweza kujitokeza kwa ajili ya kumuona msanii wao pendwa MISOMISONDO. Hii hapa ni show bwana, bure kabisa leo. Wazee wa Mbagala wanaweza kuipata kutoka kwa wazee wa Makoti. Mimi naitwa Jackie Charles, Kitaa Kinasemaje ndio inafuata.
Kitaa Kinasemaje inaletwa kwako na Tigo.
Bana, kutokea Mbagala Sasa hivi ni kitaa kinasemaje au vipi bana? Huu ni muda wa kuona kweli watu akili zinachangamka wakiwa wanafanya biashara zao, lakini hatutaki walalelale bwana, lazima wachangamke. Tunawauliza maswali alafu tujue kweli wanafuatilia vitu, wanavijua vitu. Hii ni On the Street, niko na mwanangu hapa, hata jina sikulijua. Unaitwa nani?
Ibra.
Ibra. Yeah. Ibra, unatulisha karanga sisi, zinakuja zinatugandia kwenye meno. Lazima tutafute toothpick, si ndio? Tujisafishe. Hivi toothpick kwa Kiswahili zinaitwaje?
Stick.
Stick.
Yeah.
Tooth umeitoa umebakisha stick. Ah. E bwana, kitaa kinasemaje? Toothpick kwa Kiswahili ni nini? Kupitia Instagram @JackieCharles ama EFM Tanzania TV Tanzania, niandikie pale chini. Unijuze na mimi. Wanangu wa Mbagala wanajua, tuwasikilize.
Sticky.
Inaitwa
Sticky. Stick.
Stick hivyo hivyo. Yaani umetoa tooth, bakisha stick.
Yeah.
Kwa Kiswahili inaitwa mti.
Hivyo tu.
Ile kijiti tu unajichokonolea.
Kwa Kiswahili si ndio hiyo jina ya kuchokonyolea? Tuhitaji tena. Ile stiki.
Stiki.
Sasa ukiita stiki bado Kiingereza bana. Kiswahili kidude cha kuchokonyolea, kijiti cha kuchokonyolea.
Hapa.
Kitaa Kinasemaje imeletwa kwako na Tigo.
Live and direct kutoka Mbagala kama kawaida. I hope mmeenjoy kile ambacho nimekuandalia siku ya leo. Hii On the Street kila Jumatatu na Alhamis saa 12 za jioni unakuwa unatupata kupitia TVE. My name is Jackie Charles. Big shout sana kwa kila mmoja ambaye amehakikisha anatazama On the Street, lakini pia vile vile anatusupport kwa namna moja ama nyingine. The man behind the camera anaitwa Juma Lux, lakini pia vile vile leo nilikuwa na MC Kesi na wote ambao wameweza kushiriki katika uandaaji wa kipindi hiki. Mbagala bwana, kuna mambo mengi sana hapa nilipo, nafunga huku naogopa jamani. Au vipi bana? Instagram ni EFM Tanzania, TVE Tanzania, YouTube ni EFM Tanzania. Vipindi vyote ambavyo unakuwa umevikosa vya On the Street, basi pale unaenda kuvipata. Navalishwa na Tuko My Bay pamoja na Irene Designs TZ, au ndo anafanya mimi naonekana poa sana. Next time nije wapi? Tuje na nani? Tuzungumze nini? Unaweza ukaniandikia pia kupitia Jackie Charles pale, alafu kila kitu kikawa fresh fresh. Hii ni Mbagala jamani, sio sehemu yangu hii.